Waendeshaji Boda Boda kutoka eneo la Kiserian kaunti ya Kajiado wameendelea kulilia mapato madogo kutokana na biashara yao inayosababishwa na bei ya juu ya mafuta nchini. Wakizungumza katika mkutano wa maombi, waendeshaji boda boda hao wametoa malalamishi kuhusu ushuru mpya wa mafuta, wakidai kuwa unaathiri pakubwa biashara zao.
Mkutano huo wa maombi uliowaleta pamoja waendeshaji bodaboda kutoka Kiserian na maeneo mengine uligeuka kuwa mkutano wa kilio, waendeshaji hao wakilalamikia kukadiria hasara kutokana na barabara mbovu ambayo pia imehatarisha maisha yao.
Petroli iko juu, hata pikipiki mingi sio kwa nyumba, kwa sababu ukiweka 1 liter ile kitu inakuletea ni kitu kidogo, mpaka iwezi endeleza mambo yako.
Mingi sana. Kwanza wakora, kwanza hiyo ni challenge ya kwanza. Wakora wanakuwa kanini sana. Hiyo ndio challenge kubwa kubwa sana. Ingine ni kudharauliwa. Sisi watu wa pikipiki huwaga tunadharauliwa sana, lakini ukiangalia watu ni watu wanajitafutiaga chakula, ni watu kazi yao ni kutafuta chakula. Although kuna kuwa na watu wanauaga wanaharibu haribu, lakini sisi watu wengi wengi 90% ama 95% ni watu wanatafutiaga watoto wao ama kutafutia jamii zao.
Mimi nimeenda kujituma kazi. The moment nimeingia pale, unapata mwenye nilikuwa nimebeba, mimi simjui, ni customer, client. Amekuja ameniambia, "Hey bro, tunataka hii machine." So mimi nitajaribu kuzusha juu obvious machine ni yangu. Unaona? Na siwezi kupea pikipiki ovyo ovyo. So at the end of the day utaona mimi nimeumia na pikipiki imeenda. Na the moment hawa watu wameshikwa, hatuwaonangi tena. After some few months or few weeks, huyu mtu ametolewa. Tunashindwa kwani kunaendaje.
Waendeshaji hawa sasa wanamtaka Rais William Ruto kutunga hatua zitakazosaidia biashara zao, huku wakiongeza kuwa pikipiki hizo za umeme si suluhu. Juliet Chepkoech, Look Up TV.